Na leadership arĩa tũcagũrĩtwo itĩ-inĩ na arĩa tũretha itĩ na arĩa othe tũkire kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. He marĩtwa njĩtagwo Mejja Donk Benjamin Gathiru, mũmbunge wa kũrĩa Kayole. Njiarĩirwo na ngarerwo Mũkũrwe-inĩ, koguo mũmbunge arĩ haha. Ngoka Nairobi ndarĩkia gũthoma, Ngai akanjiguĩra tha, ngacagũrwo mũmbunge kũ Kayole. Koguo I don't take it for granted. Nasema asanteni. Njuge nĩ wega nĩ ũndũ wa gũcagũra Buda. Buda ndamũmenyete arĩ kansũra rĩrĩa arĩ kũrĩa Muthurwa, agĩũka Dandora mũkĩmũcagũra 2017, mũkĩmũcagũra, ngĩcagũrwo, tũgĩthiĩ akĩnyonia njĩra, na nginya ũmũthĩ no athiĩte akĩnyonagia tũcĩra kahora kahora ũrĩa athuri mathiaga. Ndĩraigua ihenya rĩa athuri nĩ kwengea. Engete mĩaka, engete tamu cigana? Tamu igĩrĩ cia kanjũra, tamu ithatũ cia mũmbunge, na no areka atĩa? Ĩtiguo? Rĩu ndĩraiguire anjĩra nĩ arenda gũthiathia na hau mbere, na niĩ nĩ ndeciragia ona niĩ anga ndikwengea nĩ ngũhanyũka. Ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩ wagĩthiĩ mbere yakwa rĩ, nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũkũnyitĩrĩra. Koguo ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, andũ a Dandora, Gakuya oiga nĩ arenda gĩtĩ kĩa gavana rĩ, nĩ mũramũhe kana mũtiramũhe? Nĩ mũramũhe kura kana mũtiramũhe? Ndaci yambagio nĩ kĩĩ? Ndaci yambagio nĩ kĩĩ? Ndaci yambagio nĩ ihĩĩ nyene. Rĩu angĩkorwo inyuĩ mũtikwambĩrĩria ndaci ĩno, ona ithuĩ Kayole tũtigwĩtĩkĩra kwambĩrĩria. No mwambĩrĩria haha, na ithuĩ kũrĩa Kayole no kwerera tũgwĩka atĩa? Mwago kũrĩa Starehe ke atĩa? Kana nĩ atĩa ũngĩ? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mimi najua Mheshimiwa Gakuya anapenda sana wale watu wanajifanyia kazi, wale wanajifanyia kazi kwa mikono zao. Saa hii Nairobi kila mahali watu wanalia, wafanyibiashara wanalia, hawkers wanalia, kodi zimekuwa juu. Saa hii wanavurusha hawkers wote town, sawa? Lakini sababu wanavurusha hawa hawker, wanawaambia waende hizo back street. Hizo back street wanaambiwa waende wakafanyie kazi. Nini iko hapo back street? Hiyo back street inatumika kama choo. Hiyo back street inatumika kama dump site. Hiyo back street ndio imejaa mpaka wale vijana wanapiga watu geta. Badala ya governor mwenye tulichagua afagie Nairobi, atoe takataka ndio aweze kupangia hawa hawkers mahali wataenda, anakuja tu kuwavurusha ati waende wakafanyie kazi huko. Juzi mmeangalia Muthurwa, ile takataka imejaa huko. Hata kama ile takataka imejaa Muthurwa, mimi naonea tu watu wa Nairobi huruma. Kayole kuja, sewer zimeblock, drainage zote zimeblock, takataka zimejaa. Nairobi the same. Na mimi nikiangalia, mimi naona tukipatia huyu, tukipatia, kuna vitu zitarekebika. Kuna vitu zitarekebika. Kwa hivyo mimi mkae mkijua hiyo sio msimamo ya watu wote wenye wamesimama hapa. Hiyo ni msimamo yangu, kwa sababu mimi tumekuwa na yeye na mimi najua hiyo kiti ya governor akipewa Nairobi itaenda mbele. Na ile heshima tunafaa kupata hapa Nairobi tutaipata. Your Excellency, on behalf of watu wa Nairobi na hasa watu wa Mount Kenya wa Nairobi, wacha nichukue nafasi hii niombe msamaha kwa Trans Nzoia Governor Natembeya. Sisi watu wa mlima hatujafunzwa Kutusi viongozi kwao. Mliona Kimani Ichung'wah anatoka hapa Kiambu, anaenda Ruiru, anaenda kutusi gavana mwenye amechaguliwa na watu hapo huko kwao. Hiyo ni kukosa heshima, na hiyo ni pia kukosea kabila yetu ya Wakikuyu, kwa sababu wakati anatusiana hao watu wanafikiria sisi kama Wakikuyu hivyo, hiyo ndio tabia yetu. Kwa hivyo on behalf of the leadership of Nairobi, Governor Natembeya, mimi naomba msamaha. Na huyo kijana si ati ameanza na wewe, amekuwa hivyo. 2013 2017 Kimani Ichung'wah kazi yake ilikuwa kutusi Raila Amolo Odinga. 2017 2022 kazi yake ilikuwa kutusi Uhuru Kenyatta. 2022 2024 kazi yake imekuwa kutusi Rigathi Gachagua. Saa hii ndio anaona sasa amemaliza, sasa kazi yake ameshukuria, sasa anaendea gavana wa kwingine ndio aendelee na matusi. Tafadhali Kimani Ichung'wah, heshimu sisi, heshimu sisi. Na hata kama hutaki kutuheshimu, heshimu waliokupatia kura, heshimu waliopigia wengine kura. Hiyo matusi yako I do not believe. Kama hizo ndio advice zenye unapeanga president, that is why the country is going astray. Juzi, a 62-year member of parliament, senior member of parliament, speakers panel member, Farah Maalim, anasimama anatusi watu ati hii serikali si ya mama yenu. Wakati wanasimama hapo, the president is there. President wakiwa na Murkomen wake, minister wa internal security, wanaambia vijana tuheshimu nini? Tuheshimu viongozi. Hawa viongozi wenye wanafaa kuheshimiwa, wakishika microphone, ile matamshi inatoka kwa mdomo yao in front of the president, mpaka sisi wenyewe hata wale wengine pia wao wanashangaa. Mr. President, kama unataka youth wa kuheshimu, pia ambia hao viongozi unatembea na wao waheshimu wale wapigaji kura. Ama inakuwa namna gani? Heshima ni two way. Heshima ni nini? So hao viongozi wenye wako na tabia ya kutusi, akina Oscar Sudi, akina Kimani Ichung'wah, akina Farah Maalim, heshimu hawa watu ndio walitupatia kazi. Sisi tutaendelea kusimama na wewe. Tunajua wanakuita mkabila. Sababu ya kukuita mkabila kwa sababu wanaangalia ile barabara wanaenda. Wakati tulikuwa tunatafuta kura, haukuwa mkabila. Wakati tulikuwa tunapiga kura, hatukuwa wakabila. Saa hii wameona uongo zao zimezidi, sasa imekuwa wewe ni mkabila. Lakini mimi ile kitu inanifurahisha, mimi naangalia zile communities, wale watu kutoka nje ya jamii wenye mnashauriana na wao, kiangalia naona mbele iko sawa, mbele iko sawa. Na tukienda na hiyo mwelekeo, hii Nairobi, hii Nairobi, eh? Ile viti tutakuwa nayo hapa, ile viti tutakuwa nayo hapa, hata hii akakuja hatutashangaa, hatutachoka tukitafuta. So wewe endelea kuongea, endelea kuongea na hawa viongozi wengine. Hiyo wakati ikifika, tuko nyuma yako. Watu wa Dandora mmenifurahisha. Na mimi nasema Akuya, harambee ikifika pia mimi siwezi kosa kitu. Unaelewana? So share ready. Sitakwambia unikumbushe. Mimi nitakwambia kumbusha Gakuya. Na unajua uzuri wa Gakuya, akisahau kuniambia, bora tu usimame hapa useme Mheshimiwa Embakasi Central alisema akumbushe na tuko sure ametuma Gakuya. Sasa Gakuya atatoa yake kwa mfuko akuje kunidai baada. Kwa hivyo uhakikishe hiyo sasa.
Hiyo uandike mahali ndio tuone vile kunaendelea kama jamii. Juzi nimeangalia Member of Parliament from Homa Bay Town anaitwa Honorable Karuma. Peter Karuma, Member of Parliament, Homa Bay Town. Juzi alituandikia the stupid Mount Kenya members of parliament and senators got Rigathi impeached. Yeah? Akasema the same same stupid members of parliament, they will get IG Douglas Kanja fired. Wakasema the same same members of the stupid members of parliament will get IG Koome, so IG, former IG, sued in a court of law, and they will get the former DCI Kinoti wapi? Kotini. Kama akina Karuma wakiwa huko wanaona nyinyi watu wa Mount Kenya mlichagua wabunge wenye hawafikirii, wanafikiria tumbo zao na wanaambiwa mbele ya watu. Hiyo message nilitumia watu wa Mount Kenya kwa group yetu, wakasema that is how it should be. So they care less about you. It is your duty. Wakati ukifika tutafute viongozi wazuri. Mimi nasema asante, Mungu awabariki. Na kwa hii kanisa nimefurahi. Mrogo, Mrogo simama. Yeyote anasemanga sikuenda shule, huyu tulisoma na yeye Kirimara. Huyu tulisoma na yeye Kirimara, alikuwa booster volleyball, volleyballer, one of our best volleyballers in Kirimara. He was alikuwa mbele yangu kidogo, hata ukiona amekuwa mdogo na mimi nimekuwa mzee. Alikuwa mbele yangu Kirimara, I think alikuwa form 4 nikiwa form 2. Nakosea Mrongo? Ulikuwa form, oh, nikiwa form 4 nilikuwa form 3. Tulikuwa tunacheza volleyball. Asanteni. Kwa hivyo hii kanisa iko na classmate. Na mimi pia, mimi nimewakonfirmia ati yule alisoma. Kwa sababu nilikuwa shule na yeye. Kwa hiyo asanteni sana na Mungu awabariki.
Sasa tumetamatisha viongozi wa bunge, na kabla niite kiongozi rasmi, labda niseme tu jambo moja kwa sababu sitarudi hapa tena. Na ningetaka kusema Chairlady, tumekusikia na nitawakumbusha wote. Wala kama kuna mtu atasema hatakuwa, basi anitume. Sawa sawa. Kwa hivyo nawe ikikaribia unikumbushe. Chairperson, wakati umesema mwezi wa 9, ukipanga maneno ile vizuri, upange vizuri, alafu uniambie nikutafutie wakati tuende na wewe na kamati ndogo, mkae chini na mkubwa wa mlima, alafu sasa mpangane hapo. Sio hivyo sawa? Sawa. Mimi sasa nataka zote tutayarishe mikono tumkaribishe kiongozi wetu Rigathi Gachagua.